Haya, rasmi kabisa tunakutana katika wakati mwingine mzuri sana na hatimaye leo nakuleta katika ile burudani ambayo nilikuwa nimekuahidi nitakuletea. Hiyo wanaita Sweet Romance aka Rozokaita 2020. Ni bonge la kitu kali sana, bonge la burudani la moto, na hii sasa ni ile sauti ya dume la visiwani jamaa lenye voko zake nazidi kuleta katika burudani ya moto. Ni kuombe usubscribe, ni kuombe ulike, ni kuombe ucomment, ni kuombe ushare. Basi burudani ambayo tunaangalia leo ni picha ya mwanamusu binti mmoja ambaye alikuwa anaishi na mama yake, lakini mama alikuwa ni mtu ambaye anamchunga sana kumbana. Hataki binti ana mazoea au karibu na mtu yoyote yule. Sasa leo maskini binti alikuwa ametaka kumpenda kijana mmoja ambaye tunamuona hapa. Aha, lakini mama alishafahamu ya mambo na alishamzuiaga binti yake sio mahusiano na mwanaume ama sio mahusiano na mtoto wa kiume hapa au bwana mdogo huyu kwa sababu zake binafsi binafsi. Kitu kali sana ya moto, hadithi moja nzuri kwelikweli inahusu vijana ambao wanakontroliwa ama wanaangaliwa kwa ukaribu na wazazi wao kwenye kila kitu na maamuzi yote wanaamua wazazi. Basi tuende kuangalia baada ya hapo binti atafanya kitu gani na itakuwaje kuhusu mahusiano ambayo yuko nayo na bwana mdogo aliyakuwa kwamba mama yake anambanabana sana, hataki afanye chochote kile. Najua watu wako wanaoishi maisha namna hii na yanaumiza haya mambo, basi nikaona nisiwache na tena niwaletea burudani ambayo inawahusu. Haya basi, mama Soregi nikulete katika nafasi ya kwanza moja kwa moja ulikuwa utanguliza burudani ya moto sana. Wananiita Jebby DJ, jamaa lenye vocal zake safi sana.
됐나?
Haya, burudani yetu inaanza hivi sasa.
안녕하세요.
Kuna binti tutapata kumuona huko mtandaoni, hasa anaitwa Yo Boram.
하나로의 안녕하세요.
Habari zenu jamani, Yo Boram na wakaribisha katika channel ya Yo Boram.
보람차
Oh jamani, imekuwa ni muda sana, si ndio eh? Nilikuwa siko kabisa hewani.
이트는 아니.
Aya, lakini bado hatujachelewa na wala tuko katika mahusiano hapa. Hatujatoka kwenye mtoko wa mahusiano. Nimekutana na marafiki zangu.
짠.
Aya, waoneni.
안녕하세요.
Aya jamani, habari zenu, naitwa Kim Hana, rafiki wa Boram. Aya, na wewe?
네, 안녕하세요.
Mimi naitwa Ryu Joha na ni rafiki wa Boram pia.
혹시 김아버는 잘
Ah, Kim Ha, usilete utani bwana, usi utani.
지냈어요?
Kwa muda gani mmekuwa mko pamoja?
그냥 뭐.
Mimi nimekuja tu kusoma hapa, sijaja kwenye nani masuala ya mahusiano.
하잖아.
Unamaanisha audeti na mimi wewe? Eh?
아주
Lakini sawa, so big deal kubwa sana, so deal kubwa sana.
나도
Mimi na boyfriend, mbona hata mwenyewe mbona unaweza ukasema tu usiogope.
혹지.
Hokje. Hokje yuko katika date na mpenzi wake mwingine. Alafu nampigia simu ndo maana apokee mshenzi huyu. Haya basi tunyweni tu pombe maana mambo yashakuwa mengi, nimeshachika, nimekula chaga mie. Haya, kunywa kidogo sio kalewa bibi, sawa, naogopa kukubeba hapa. Jamaa anaambia mtoto kike huyu asinywe sana.
잠깐만.
Hebu ngojeni kwanza.
조금 마시는 어린애.
Hivi kinywaji gani tunachokunywa hiki kama watoto?
네?
Asa bwana, mimi kesho naingia darasani, sitaki kulewa.
아,
Ah, huwezi kufeli bwana.
경했거든.
Ah, sawa, lakini alishafeli huyu.
길래.
Afu ana darasa asubuhi, kwa hawezi kulewa hapa, atashindwa kuingia darasani. Sasa niko na furaha natimiza miaka 20, kwa hiyo unaweza tukanywa pombe tu ikawa sawa tu.
꺼 마시지 말라.
Ah, ndio hivyo sasa, lakini tusinywe sana kwa sababu miaka 20 sio miaka ya kufanya sisi tulewe kiasi hicho, sawa?
이 샷이.
Na sio kitu cha kwanza ama sio sisi ndio wa kwanza kuwa na miaka 20. Jamaa namzuia binti wewe usinywe bwana, nishakwambia usilewe.
하하, 와, 하하, 노재미.
Ah, haipendezi jamani. Ah.
여러분, 누구 잼 좀 있으실
Ah, watu wote. Jamani, nani ambaye anayeleta mambo mazuri?
것 같은데?
Naomba mniambie anayeleta mambo mazuri hapa ni nani?
오케이, 근처.
Hebu ngoja kwanza nikamlete rafiki yangu hapa, sawa?
야야, 올때 음료수.
Haya basi kunywa, afu uhakikishe unavyorudi hapo unarudi na rafiki yako, kwa sababu jamaa anaendelea kunywa. Wewe acha kumwangalia angalia wewe utafeli bwana. Unamwangalia kitu gani? Anasema kwa nini sasa nisimwangalie? Haya basi kitu kali kabisa wanaita 2020. Hey, kuna bwana mdogo utaona huko kwa busy na matembezi yake, kwa bahati mbaya kama amemkwaa binti mmoja. Anasema samani jamani, binti kuangalia bwana mdogo ni handsome. Da. Akajikuta amenasa hapo hapa yale. Amekufa ameoza. Aduhana. Anaitwa Duhana yule mtoto wa kike, jamaa bado hatujajua anaitwa nani. Yuko katika matembezi yake hapa na pale. Safi sana. Katika simu yake kuna ujumbe unaingia.
18, 19을
Hasa baada ya 18 sasa hivi ni 19. Aha.
지는 20살이 돼.
Hatimaye nimetimiza miaka 20. Tumeshakuwa na miaka 20 watu wengi. Aha, huyu binti tulikuwa tumemuona hapa sasa alikuwa anasogea sogea kumfuata bwana mkubwa, lakini mama yake akamshika. Hii anajiuliza kitu gani tena? Mama akamlamba kofi la maana yani. Hii Mama sio na matatizo gani kumbanabana mtoto wake, yani anamchunga vibaya. Jamani, niseme tu mtoto wa kike achungwi. Hakikisha mtoto wako wa kike au mchungi, mwelekeze tu mambo jinsi yalivyo, lakini usimchunge. Sasa episode ya kwanza tunaanza hivyo moja kwa moja. Anasema asubuhi ya hiyo siku ilikuwaje? Asubuhi yake yani. Watu wameanza kuangalia picha usiku usiku, tujajua asubuhi ilikuwa vipi. Sasa asubuhi ndio hii hapa.
끝났다고 늘어질 생각 마.
Mama anasema usifikirie kuhusu mtihani wako wa kwanza. Unamalizia malizia mitihani sio muda mrefu.
완벽.
Na nataka upate nafasi ya kwanza mtoto wangu, sawa?
아.
Sawa. Na kabla ya safari ya kwenda huko kufanya mambo yako mengine, inabidi sasa twende kwanza tukafanye matembezi tembezi sehemu.
다른 애들 한다고.
Na nataka ukafanye huko vizuri kama unavyofanya hapa.
학교에서 네
Nataka nafasi yangu ya kazini na kila kitu wewe nayo wewe, si unanielewa? Kwa hapo tunakwenda chuo, lakini wakati huu ukipata nafasi ya free ama nafasi ukiwa haufanyi kazi yoyote, hakikisha una apply. Mama anataka mwanae akasome nje. Ndio maana sana namleta kwanza hapa chuoni ili mradi mambo sio mengi. Asema sikiliza, madarasa naisha mida saa 6 kamili. Madarasa kisha kwisha tu.
연락 잘 받고.
Naomba unipatie taarifa nije hapa nikutoe, nikubebe nikupeleke nyumbani, sawa? Asema basi sawa mama, kwa heri. Yaani mama anambana mtoto wake, hataki hata pointi moja atumie nje. Hataki hata pointi moja ama dakika moja tu akae na marafiki. Hataki mwanae na marafiki, hataki mwanae na mtu yoyote wa karibu. Umeelewa mambo jinsi yalivyo? Da, basi binti leo ndo mara yake ya kwanza anafika chuoni hapa. Lakini mama anavyoonyesha tabia zake sio nzuri. Basi watu wako zao chuo hapa nasi kama sio IFM inawezekana ikawa ni NIT. Na kama sio NIT inawezekana UDSM.
꼬냐고.
Wanangu wa IFM mpo ama mpo? Mimi mwenyewe mtoto wa IFM bwana.
예전에 네 엽사 뿌림.
Dogo yuko zake chuo lakini akili yake yote iko darasani. Lee Jung-jin.
네.
Niko hapa leo nimefika chuoni. Basi jamaa baada ya kuitikia jina anaondoka. Hey, wewe
치.
unaelekea wapi? Anasema naelekea nyumbani.
출제하게.
Kwa umekuja kwenye kuitika jina tu tena? Anasema ndio.
그래 교수님.
Hiyo ndio maana gani ya kusoma sasa? Profesa akikuona anasema anaondoka kwa sababu nishaitika jina hapa.
나도 짤까?
Yo Kwang Kwan.
그냥 있어.
Wewe baki hapa.
둘 다 없어지면 티나.
Baki hapa, tukipotea wote tutakuja kuwa mbaya. Haya basi nenda. Da, ameshaitika jina dogo anaamua kusepa sasa, hataki kubaki tena chuoni. Mwenzake anamwambia ndo kusoma gani uko nakuja na kupotea. Lakini ndio hivyo sasa, maisha ya bwana mdogo ndio yako hivi. Anasema na miaka 20.
공간에 언제나
Katika nafasi yangu mimi mara zote yani
나 하나
mimi hapa mimi peke yangu yani. Ehe. Wakati anapita kana mwangalia yule binti ambaye alikuwa anazunguliwa na mama yake kule. Da. Dogo anasema nafasi yake mwenyewe peke yake na mambo mengi ya kufanya.
조짜야 하니까
Haya, leo kutakuwa na presentation kwa unaomba mkae vikundi vikundi, hakikisheni mnakaa watu wawili wawili, baadaye mje kupresent hapa.
종이에 이렇게
Nitawapatieni mada. Maana leo ndio siku ya kwanza ya orientation, yani siku ya ukaribisho chuoni. Binti amefika hapa chuoni na hana mtu yote wa karibu, na mama anamzuia sio na mtu yote karibu. Basi ajazajaza mavitu nini, mafomu yale, masubmission form, wanasema submission form. Wakati huko hapo kuna jamaa kama ameingia. Dogo anaonyesha ameanza kumkubali. Sababu tuone. Nafahamu ingeweza kutokea tena. Kitu gani?
혼자 아니야?
Mara zote uko peke yako wewe. Sasa mimi niko hapa.
그런 넌 얼마나냐?
Asa vipi kuhusu wewe? Mara zote uko unataka kutengeneza timu na mimi. Una maana gani?
왜?
Kwa nini sasa?
네?
Kwani siwezi ama?
너랑 하고 싶어하는 애들 많.
Kuna watu wengi naona uko nao wewe karibu.
할 건데.
Asa nataka nifanye kila kitu na wewe hapo. Wewe unazungumza kuhusu kitu gani? Nimechoka sana.
좀 자.
Alala kidogo. Kajamani ka handsome afu kanaonekana ni ka playboy yani. Nimekuwa nikisikiza wimbo kwa muda mrefu sana. Unasemaje? Na upenda wimbo unaosikiliza. Sawa basi.
어요.
Daikun.
학교?
Oya Hanjin, vipi? Ushafika chuo? Anasema hapana, niko studio. Vipi kuhusu kusoma sasa? Anasema nishatoka chuo tayari muda mrefu. Kama kaida yako mzaa kujibu attendance unarudi? Anasema ndio. Unipigie simu kwa nini?
아, 너 안 오면 손
Nimekupigia kama una muda kidogo uje huko afu kwanza kuna presentation. Anasema nina kazi yangu.
라.
Asa inakuaje? Anasema sijui kinachoweza kuendelea.
오는 거야?
Kama unakuja itakuwa ni kitu kizuri. Njoo bwana. Akaona huu ni ushanta sasa wanaleta.
Dogo ni mtu ambaye anapenda sana masuala ya music, ni mtu ambaye anapenda sana production, ni producer yani. Sasa kafika zake studio, ametoroka chuo, kaja studio kuja kufanya issue zake. Na dogo na balaa, hebu sikiliza track ambayo ameitengeneza hapo mzee baba. Yuko anaendelea kufanya vitu vyake, mambo yangu haya. Au sio? Wanangu wa IFM, wanangu wa NIT mpo ama hampo? NIT karibu na nyumbani, familia. IFM ndo familia kabisa kwa sababu nimesoma pale. Na nimesoma IFM campus ya Mwanza pia, sio mbaya.
선생님과 대로 이 선
Jamaa anasema mimi nina njaa bwana. Kajamaa kameanza kuonyesha interest kwa mtoto wa kike na hajajua huyu binti anachungwa sana mama yake, hataki ujinga ujinga bi mkubwa, hataki mimba za ajabu ajabu.
이번 과제는
Haya, kwenye ile assignment
내가 그려가고 싶은 나를 생각해오는
naomba basi ufanye mpango wa kufikiria kuja kufanya kitu sasa hivi, kwa sababu tunafahamu kila mtu ana future yake.
팀원과 같이
Na kwa ajili ya presentation hiyo basi inabidi muandae kazi kama team.
가져오세요.
Hebu lete karatasi yako kwanza kuhusu ulichoweza kukifanya hapa. Binti yuko busy na mambo yake.
내가
Anajiuliza mimi ni nani, nataka kuwa nani sasa? Kitu gani ambacho hasa anachokihitaji katika maisha yangu baadaye? Ndio swali ambalo wameandikwa kwenye hiyo karatasi ya assignment. Wanaulizwa wao ni kina nani, wanataka kufanya kitu gani, wanataka kuwa kina nani hapo baadaye.
수업 끝냈니?
Mama anamuuliza mshamaliza madarasa, mshamaliza kusoma? Wakati kuna kajamaa kamekuja. Kitu gani tena?
맨날 데리러 오는
Mama yako ndio kila siku anakuja kukuchukua hapa ama?
맨날 데리러 오는 게 초딩.
Ah, hamna, anasema mama yako kila siku anakuchukua kama vile uko chekechea yani. Wakati mkubwa mzima kabisa na nyembe unazijua.
야, 다이야.
Ah, da.
금수저여서 좀 아는데
Naona kabisa wewe ushakuwa mtoto wa kitajiri, kwa hiyo unafanywa mambo ya hovyo sana.
너무 잘났.
Inaonekana mama yako hataki karibu na mtu yote.
가자.
Unafanya kitu gani? Hebu tuondoke basi. Kajamaa kakamfuata binti kaka kamemwokoa kwenye mikono ya huyu mshenzi. Mara jamaa alianza kuzungumza maneno ya ajabu. Kanaanza kuzungumza maneno ya hovyo.
아니, 저 새끼는 저.
Apumbavu kabisa huyu.
근데
Anazungumzaje kama hivi mbele yangu mimi? Ananitolea mchumba.
혼자 재수강
Umeboeka na huyo first year ama?
심심하세요?
Hebu tulia basi, acha mambo hiyo. Unajua wewe ni mtu wa kawaida sana. Kajamano kababe darasa zima hapa kanazingua. Ah. Anauliza amerudia darasa ama?
저 선배는 괜히 또 저러네.
Anasema unajua hawa watu wametuzidi sisi kidogo mwaka.
학생.
Ah, wanazingua. Wanahisi kama wewe ni mtu amerudia darasa.
괜찮아?
Asa basi labda tukapate mpango wa kula. Afu hata hivyo kuna party baadaye.
둘이?
Party?
아.
Kama utakuwa na nafasi sawa, ila kama utakuja pia siwezi kukulazimisha. Ah, dae chahe. Akameitwa kushoto, asema ni business card yangu.
얘기했을
Ah, nimezungumza na mamako
걔나 외교부 인턴하는
또.
na kile kitu ambacho unachokitaka basi kiko tayari.
이번 학기에 4.0이 넘어
Inabidi sasa upate pasi ya 4.0. Hata kama utashindwa kupata utapata 3, tutafanya mchakato uweze kuingia katika nafasi nzuri.
이번 중
Mama ni mtu mwenye pesa sana na amekuja kuonga shuleni hapa. Mtoto wake kama atakosa max basi wamuongezee ongezee.
0이 추가로 했을
I say jamani, mambo haya sio Tanzania tu, hata huko nchi za nje wanafanya sana. Yaani mtoto ile faulu inabidi safanye mchakato waweke pesa.
이번 학 다음 학기
Unajua kuna watoto wengine wanakuwa hawana akili timamu shule, yani wanakuwa hawana uwezo mkubwa, niseme hivyo. Niseme wana akili timamu, wanakuwa hawana uwezo mkubwa darasani. Kwa hiyo wazazi wanalipa pesa na utakuta mtoto fulani kishamaliza chuo tu anapata kazi.
제가 얘기
So connection peke yake, wazazi wao wanakuwa wanatoa pesa licha ya kuwa na uwezo binafsi.
했는데 학기에
Basi mambo sio mengi, nikulete katika nafasi nyingine ya pili, lakini nikuombe tena usimchunge mtoto wa kike.
하는 걸
Mtoto wa kike achungwi.
넘어야
Narudia na kuwapa onyo pia.
들을 수 있는.
Tukutane katika nafasi nyingine, mambo sio mengi. Hii hapa sasa ya moto sana. Wanaita. Hivyo unajua. Haya ni yale ambayo tunakwenda kutazama katika episodi nyingine. Kwa hiyo usijiulize sana nini kilichoweza kutokea.